Nashukuru sana Naibu Spika, nimpongeze waziri kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kumetokea matukio mengi ya moto sana wilayani Ngorongoro bila uokozi, ni nini mpango wa dharura wa serikali kwa ajili ya uokozi majanga ya moto yanapotokea? Lakini swali la pili, nini mpango wa serikali kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ya zimamoto na uokoaji kwa jeshi la zimamoto na uokozi wilayani Ngorongoro?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Emmanuel Lekson Shangai kama ifuatavyo. Kuhusu matukio ya moto kujitokeza mara kwa mara ndani ya wilaya ya Ngorongoro, nini mkakati wa dharura? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Oleshangai pamoja na wananchi wa jimbo la Ngorongoro kwamba serikali inapotokea dharura tuko vizuri, na hata majuzi kwa mfano ilivyotokea wavuvi mkoa wa Rukwa wamehitaji usaidizi, tulipata helikopta ya jeshi tukafika kule na wa mabaharia kwa kuweza kufanya uokoaji. Kwa hiyo itakapotokea dharura kule wilaya Ngorongoro, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali tuko tayari kwa ajili ya kujibu kwa mujibu wa dharura zinavyojitokeza. Na katika hili ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa ninavyozungumza tayari Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha, tumenunua magari 12 ya kisasa. Hata juzi Kariakoo ilivyotokea janga la moto, jengo kuungua, mliona aina ya mtambo ambao uliweza kuzima moto kwenye jengo refu. Hayo ni magari ya kisasa ya zimamoto ambayo tayari tunayo, lakini vile vile tuko mbioni kununua helikopta maalum kwa ajili ya jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, sio na wasiwasi, tuko vizuri, na namwagiza Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupeleka mafunzo wilaya Ngorongoro kwenye kikosi cha zimamoto ambako kiko pale. Lakini mafunzo haya nimwelekeze Kamishna Jenerali wa Fire, mafunzo haya yawe nchi nzima na liwe ni zoezi endelevu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.